Barani Afrika mnyama Simba ndio wanawakilisha.
Yeah.
Unaona Simba ingie na mbinu ipi katika mchezo wa VC Al Masry ili asiweze kuupoteza katika mchezo huo?
Yapo mambo mengi ya kujadili, lakini ninajua channel yako hairuhusu discussions ndefu. Kwa hiyo nitakuwa specific, nitakuwa na hoja mahsusi. Moja, kocha Fadlu Davids aendelee kile ambacho ameshakionyesha mpaka sasa katika michuano ya kombe la shirikisho ambapo ameperform kwa 72% kwa sababu kwenye kundi lake la A alimaliza akiwa na pointi 13, amefunga mabao 8, ameruhusu mabao 4. Alipiga mashuti 94. Mashuti kati ya 94 aliyopiga, mashuti 25 alilenga lango akafunga mabao. Lakini wao kwenye michuano yote walipigiwa mashuti 43 ya kulenga shabaha, mashuti 16, mabao akaruhusu 4. Ni kiwango kizuri, na tena katika safari yao nakumbushia tu wameshazidhuru timu za Afrika ya Kaskazini, zile nchi za UNAF, zile nchi ambazo wenyewe wanasema Ittihad Shamal el-Firqiya liqurati al-Qadam. Usibabaike na niloyasema, na maanisha CECAFA yao, yani nchi zile za ukanda wa kaskazini mwa Afrika. Ameipiga Al Ahli Tripoli kule ilikuwa bila bila kwa Mkapa, Simba ikashinda 3-1. Kina Mabululu ambaye walimnunua wao kwa zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 4 ili kufanya kazi mojawapo ikiwa dhidi ya Simba. Simba wakawanyosha vizuri tu. Lakini kwenye kundi lao la A walikuwa na timu za kaskazini, walikuwa na Satisfaction kule Tunisia, Simba walishinda 1-0, alafu kwa Mkapa wakashinda 2-1. Kibu Dennis Prosper akipiga bao zote mbili kama tunakumbuka vizuri. Walikutana na CS Constantine kule nchini Algeria, japo Simba walitangulia kwa bao la Shabalala wakafungwa 2-1, kwa Mkapa wakashinda 2-0. Na sasa wapo na Al Masry. Namna pekee nimejaribu kukumbushia tu hayo ni kwamba wa maintain, waendelee kile wanachokifanya. Simba wanafanyaje chini ya Fadlu Davids? Mfumo wao mara nyingi baada ya golikipa ni walinzi wanne, viungo wale wakabaji, viungo watatu washambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Simba Fadlu Davids wakikufunga hata katika kipindi cha kwanza bao moja, mabao mawili, hiyo hata kwenye ligi kuu mara nyingi hiyo mechi imeisha. Imeisha kivipi? Hawakai nyuma kupaki basi, watauzungusha mpira we, wanapigiana pasi we, yani we utahangaika we, ili kuhakikisha hupati mpira kwenda kuwadhuru. Moja. Pili, uchoke. Kuna kuchoka ujue, kuna kuchoka kule kifizikali, kifizikia kule. Sio? Alafu kuna kuchoka kiakili, mental fatigue. Ukichoka unaweza ukafanya makosa ukakuongeza bao lingine. Lakini wakati huo wanajua usipochoka ukaruhusu bao wao wameshinda. Fadlu Davids ndio timu yake inavyofanya. Ndio siri ya kuwafanya mpaka sasa wako top pale kwa performance niliotoka kuelezea, point 13 kati ya point 18 za mechi 6 kwenye kundi lao, ambayo wamerudia tu kile ambacho Simba ya mwaka 2020-21 ya kina Chris Kope Mutshimba Mugalu, ingawa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika walifanya hivyo kwenye kundi lao wakiwa na Al Ahly, wakiwa na kina AS Vita kama tunakumbuka vizuri, El Merreikh. Sasa waendeleze hiki, lakini kingine cha kufanya, naamini benchi la ufundi hasa kwenye wale wanaita match analyst, video analyst, kama umestudy vizuri Al Masry. Al Masry ina weakness kadhaa katika kuzuia. Al Masry ni wazuri, kwanza lazima tutahadharishe, haitakuwa mechi nyepesi katika uwanja wa Suez Canal Authority Stadium unaoingiza watu 21,000, 3,000 wa class A, I mean first class, 3,000 wa second class, 15,000 wa mzunguko third class. Matarajio ni kwamba haitakuwa mechi nyepesi hata kidogo. Wako vizuri msimu huu kwenye ligi kuu ya Misri hapa tunapozungumza wako nafasi ya 4. Nafasi ya 4 hii wana pointi 31 baada ya mechi 18. Wana mabao 19, wameruhusu mabao 11. Hapa penye kuruhusu mabao, penye kufunga, hii nimeshazungumza mara kadhaa kupitia Taji Jukwaa la MBWADUKE Start Sport Next Level, lakini ni kwamba hivi karibuni miongoni mwa washambuliaji wanaotegemea kwenye muundo wao chini ya kocha Anis Boujelbene huwa ni wanapocheza mechi tough kama hii dhidi ya Simba, matarajio ya kikosi kitakuwa ni 4-3-2-1, yani inakaa namna hii. Sijui anaona kwenye screen yako, yani 4 alafu kunakuwa na 3 2 1.
Wanaona.
Yule moja kule juu nambari 9 mgongoni anaitwa Salah Mohsin. Alafu hao wawili hapa pembeni hapa kuna mtu anaitwa Abdurrahim Dermum mgongoni namba 30, fundi sana. Halafu kuna upande mwingine kuna mtu anaitwa Fakhruddin Ben Yusuf, huyu mgongoni namba 28, tarehe 23 mwezi wa 6 anatimiza miaka 34. Fundi sana huyu, tushamjadili pia, ana weakness kadhaa, mgonjwa, ana matatizo ya mgongo, ana matatizo ya nyama za paja, ana matatizo ya kifundo cha mguu, ashakosa siku 255 za kugusa mpira kwa sababu ana pancha pancha ambazo nilishazungumza Simba kufanyia kazi. Kina Kagoma kuanzia kati, walinzi kule kina Chamou Karaboue watajua wao kama mabeki wamdhibiti vipi.
Lakini huko mimi sipo kwenye eneo la attacking la Al Masry. Tunazungumzia Simba kuweza kupata chochote ugenini kwa matokeo chanya, hata sare, alafu kwa Mkapa afanye mambo yao au washinde huko kama walivyofanya dhidi ya Satisfaction. Ni kwamba kwenye ulinzi wao wanne ninaowataja wako vipi? Golikipa ni Mahmoud Gadi. Sawa. Walinzi wakati wawili pale ndo ambapo hapa nataka kugusia. Kuna mtu anaitwa Khalid Sobi, alafu kuna mtu anaitwa Mohamed Hashim. Hawa wote wana umri wa miaka 29 kila mmoja. Sobi yeye Mei 3 atatimiza miaka 30. Huyu Mohamed Hashim yeye Oktoba ndo atatimiza miaka 30. Sobi urefu wake ni futi 6. Mohamed Hashim futi 5 na inchi 10. Sobi ni left footer. Mohamed Hashim ni right footer. Sawa. Mabeki wao pembeni katika ile nne kuna mtu anaitwa Ahmed Eid, alafu kushoto hivi karibuni amekuwa akicheza kuna mtu anaitwa Amri Saadawi. Wakati mwingine hucheza na Odha Hassan Ali, lakini hivi karibuni Saadawi amekuwa amemshawishi zaidi mwalimu Anis. Sasa kwenye kucheza kwao, cheza yao mara nyingi wanaposhambulia hao wawili hao, tunajua principle wakati mnaposhambulia kwa mfumo wa 4-3-3 ambao tatu ya juu imefanywa unyumbulifu wa 1 2 nyuma, ni kwamba hawa mabeki wawili ndio wanakuwa karibu na kati ya mstari wa uwanja. Tatizo sasa tunaanza la kwanza, wanakaba kwa macho kweli kweli. Huwa kawaida wakati mwingine akitokea mchezaji wa timu pinzani mwenye ujasiri wa kudribble mipira apasue, inakuwa ni mtihani kwao, kwa sababu wanakama kakutegeana fulani. Hilo la kwanza. La pili, wagumu kufanya maamuzi magumu. Maamuzi magumu kama beki ni nini? Wakati mwingine unaweza ukacheza tafaulo za kimbinu ili timu yenu mrudi katika shape yenu ya ulinzi muwe salama. Huyu Sobi katika mechi 6 za hatua ya kundi lao ambao walimaliza wa pili nyuma ya Zamalek, yeye amecheza mechi 5, kacheza dakika 288. Sawa. Faulo mechi zote hizocheza hizo kacheza faulo moja tu, alafu yeye kachezewa faulo moja. Kumbuka ni beki wakati, sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo ni ushahidi ninayokisema, kwa sababu mimi sipendagi maneno maneno bila ushahidi, kwamba mgumu kufanya maamuzi magumu. Afadhali Mohamed Hashim, yeye katika mechi 6 kacheza zote, kacheza dakika 534, amekosa dakika 6 tu, kwa sababu kucheza mechi zote maana dakika 540, amecheza dakika 534. Huyu kacheza faulo 5, kachezewa faulo 8 na washambuliaji wa timu pinzani. Unaelewa hapo? Kwenye kundi lao wamefunga mabao 7, wameruhusu 4. Mechi 6 wanaruhusu mabao 4. Kwenye ligi wameruhusu mabao 11 katika mechi 18. Upo. Mabao wanayofungwa ndio katika mazingira kama haya. Nimesema huwa wanakabia macho, kaba wewe kaba wewe wanafungwa. Wakati mwingine mawasiliano, poor communication baina yao. Yaani yeye Sobi, Mohamed Hashim na kipa wao Gadi. Wakati mwingine watu wanafunga mabao kirahisi kwa mtindo huo tu, ishatokea. Lakini wakati mwingine kuna mipira ile ya juu inapigwa katikati yao inawachonganisha. Kuna mechi kwa mfano walicheza dhidi ya Petrojet, walifungwa 2-1. Bao la kwanza walifungwa kwa free kick, pia wanafungwa mabao ya free kick. Lakini la pili ni kwamba wao walienda kushambulia, wakafunga goli. Goli lile likaonekana kwamba ni offside. Mpira ulivyoanzishwa tu, kipa wa Petrojet aliupiga mrefu kwa sababu ashawasoma na wajua vizuri. Piga mpira mrefu wa kuning'inia kwenye eneo hili la kuwachonganisha Mohamed Hashim pamoja na Khalid Sobi. Bana, hiyo mipira mkipiga walau minne, kuna mmoja mtamfikia kipa wao na mtafunga. Wakafungwa bao kwa pasi kutoka kwa kipa, ikaja hapo wakategeana wakafungwa. Umeshaona? Kwa hiyo hili nalo ni tatizo lingine. Lakini tatizo lingine hiyo mara chache sasa. Kwenye mipira ya cross pia wakati mwingine inawasumbua sumbua. Lakini sehemu nyingine nzuri ukitoka mabeki wakati ni hao waliotajwa wa pembeni. Hapa nazungumzia Ahmed Eid pamoja na Amri Saadawi. Cheza yao wanacheza kama, yani copy paste, kama anavyocheza Mohamed Hussein Shabalala, kama anavyocheza Shomari Kapombe. Chini ya Fadlu Davids hao wataja. Si mabeki tunaona pembeni? Hapana, kwa Fadlu Davids mechi nyingi, sio zote. Hawa ni playmakers. Huwa wanapanda juu, wanakwenda kuongeza mapana ya uwanja moja. Lakini in most cases hawaongezi mapana ya uwanja, wanafanya kuna kitu tunaita underlapping. Underlapping ni maana yake ni nini? Kuna ku overlap ndio ile kwenda kuongeza mapana ya uwanja, ukapiga cross au mtanue beki wa pembeni wa timu pinzani ili washambuliaji wako wapate njia wafunge. Ku underlap maana yake ni nini? Unapanda lakini uendi kupiga cross, unaingia ndani, yani wewe unakuwa supportive striker nyuma ya mshambuliaji wenu kinara. Kapombe na Shabalala hucheza namna hii. Ndio maana Kapombe katika ligi kuu Tanzania bara kwa mfano ashapiga mashuti 8, 5 on target, ana goli 3, ana assist 3, kashasababisha penalti 4. Kumbuka huyu ni beki, ni kwa sababu anapanda na underlap. Sasa hawa waliotoka kuwataja, hizi sifa za Kapombe na Shabalala ndizo walizonazo. Zina faida yake, zina madhara yake. Simba wanaweza kanufaika kwenye madhara yake, kwenye weakness yake, kwa sababu hakuna aina ya uchezaji ambayo haina upande hasi. Hilo nadhani tunafahamu vizuri. Kuna pros and cons katika kila style.
Sasa wakipanda kuna nafasi zinakuwa created, kuna nafasi za kutosha kwenye hizi corridor za pembeni, anapokuwa huyu Saadawi juu, anapokuwa huyu Ahmed Idi juu. Hizi nafasi ndizo ambazo sasa balaa kwao linamkuta nani? Kuna mtu anaitwa Elie Mpanzu Kibisawala, kuna mtu anaitwa Kibu Dennis Prosper, kuna mtu anaitwa Ladack Chasambi, ambao wanaweza wakataki wakashambulia katika maeneo hayo ambayo kwa kuimagine, kwa kufikiria tu wanaposhambulia kuna nafasi. Lakini pia Simba wanao watu wa kudribble mipira kuwafata wale wawili wanatoka kuwataja. Hawa waliowataja Elie Mpanzu Kibisawala.